Naitwa Hashim Jafari Kilanga, mimi ni bondia wa mkoa wa Mbeya na ndio bingwa wa mkoa wa Mbeya. Mwezi wa 10 nimetoka nimempiga bondia hapa, nimeenda kumpiga Chunya mjini na nimemshinda vizuri kabisa. Na tarehe 1 nimetoka Makambako, ni kama ninavyoahidi wana Mbalizi, nimeenda kule, nimempiga mtu, nimerudi na ushindi. Ni KO round ya pili ya kumaliza mpinzani wangu.
Hongera sana.
Asante sana.
Naona sasa upo nyumbani kabisa. Tuko Mbalizi, nyumbani. Najua uliwaahidi sasa mashabiki zako moja kwa moja kwamba unaenda kumpiga, sivyo?
Mashabiki wangu wananijua vizuri na nikiwaahidi kitu huwa sijawahi kufeli. Kila kitu wanafanikiwa. Na saizi hapa sipo tu hapa Mbalizi, saizi napiga hodi Dar es Salaam. Nadhani tarehe 12 mwezi wa pili watakiona nitachoenda kukifanya. Na sijawahi kufeli na lazima nimpige huyu bondia niliyomuona kwangu, namuona hawezi kabisa.
Okay, lakini unawaambia nini mashabiki zako sasa baada ya ushindi huo ambao umeweza kushinda sasa kwenye huu mpambano ambao uliotokea, unawaambia nini?
Mimi mashabiki zangu nawashukuru sana kwa kunisapoti, kwa sababu kuna baadhi ya siku wanapisha daftari la michango, wananichangia, naenda kushiriki mashindano yangu, na nawashukuru sana mabosi wa Mbalizi hapa, kama hususan Nginga, Shekiboi, ni watu wanaonisaidia. Bosi wangu akiwepo Riziki, ni watu ambao nikienda kuwalilia hali wananisaidia kwenye mechi zangu zote, wameshiriki kunisaidia mpaka kusafiri, malazi, kila kitu.
Mimi naitwa Kasim George Mpenzi.
Hongereni kwa ushindi wa kijana wenu sasa, ambapo sasa ameweza kurudi nyumbani hatimaye na ushindi mkubwa kabisa wa KO. Hongereni sana.
Tunashukuru Mungu.
Asante. Wewe una neno gani sasa juu ya ushindi wa kijana wenu?
Sisi tunamwombea Mungu aendelee kumbariki na ampe nguvu zaidi apate ushindi.
Ndio.
Ndio.
Kuna jambo lolote ambalo unaweza kuzungumzia juu ya ushindi huu?
Ushindi huu ni Mungu amembariki na amempa nguvu Mungu, wala hamna shida yoyote. Mungu atamtangulia mahali popote.
Hongera kwa kupokea ushindi kutoka kwa Hashim Kilanga.
Nina furaha zote hapa, yani bondia wangu amenifurahisha yani kwa kitu alichofanya pale uwanjani.
Mzee, shikamoo.
Marhaba,
Salama kabisa. Kwa majina kwanza unatambulika kama nani?
naitwa Fred Grant Silimba, mwalimu mstaafu.
Asante. Tunaona sasa kijana wetu au kijana wako ameweza kurudi sasa nyumbani na ushindi, ambapo sasa ameweza kupata ushindi kwa KO. Wewe una neno gani sasa kwa kijana wako?
Kwanza nashukuru umenikuta. Mimi ni baba yake mdogo, huyu ni kijana wangu na huwa anafika nyumbani na huwa anampa mashauri, na mara nyingi huwa anapenda kuangalia mikanda ya ngumi ambayo ninayo pale, mikanda ya Mohamed Ali zamani, ya Tyson na wengineo, huwa anaikuta pale nyumbani anaitazama na huwa anampa ushauri.
Ndio. Asante. Sasa ameshakuja na ushindi, amekuja na ushindi nyumbani kabisa, tena ushindi wa KO, lakini tunaona mashabiki zake wako hapa pia, wengine ambao wanaweza kumsupport sasa huyo kijana wako. Una neno gani pia kwa mashabiki wake kuwaambia sasa kuhusiana na kijana wako?
Mashabiki wake nawaambia hivi, wasio wavivu kila mara kwenda kumsapoti pale anapokwenda, na yeye mwenyewe asiwe mvivu wa mazoezi, lakini wasia kwa mashabiki wake wamfuate sana kila mahali anapokwenda ili aendelee kufanya vizuri zaidi. Na nimefurahi kwa sababu juzi ametoa KO, aendelee kutoa KO. Ushindi wa point mimi wasiupendi mara nyingi. Ushindi wa point katika ngumi sio ushindi wa maana.